Asante, ila mimi nimechoka jamani na maisha.
I see.
Oh,
Eh. Eh. I see. Nakuonea huruma afu sijui nafanyaje hapa. Eh.
Mwenyezi.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu bwana, muda huu ni muda wa huzuni kidogo kutoka katika familia hii ya binti huyu Tifa, kama unavyomuona hapa akiwa analia kabisa, michozi ikiwa inamtoka pale. Changamoto kubwa ni kwamba amefukuzwa kule ukweni, amefukuzwa na mama yake mkwe katika nyumba ambayo walikuwa akiishi na mume wake, na amefukuzwa kwa ajili ya kudai haki yake. Sasa hivi tunaomba tuzungumze naye mawili matatu hapa. Ndugu mpenzi mfuatiliaji, dada Latifa, pole sana,
Asante.
pole sana kwa kweli.
Asante.
Latifa, mambo haya inakuwaje katika familia yako? Yanakuwa ni chungu mzima kila kunapokucha.
Kama mlivyoona,
Ndio.
mjomba kanifukuza, kadai kwamba nirudi kule mpaka nipewe talaka ndio nirudi nyumbani kwake.
Ndio.
Hawezi kunipokea bila talaka.
Ndio, ndio.
Tumerudi hadi pale, matokeo yake mama ndo kama vile kanifukuza, anitupia vitu vyangu nje.
Ndio.
Vitu vyenyewe alivyonitupia ni madumu ya maji.
Ndio, ndio.
Lakini vitu vyangu ambavyo nilienda navyo pale wakati nilitunzwa kwenye harusi, sina hata kimoja ambacho amenipa.
Okay, tunaambiwa ulipewa vitu vingi sana, lakini sasa hivi tunakuona yani umeachwa ukiwa na kanda mbili tu, ukiwa na begi kama begi la shule tu hilo, begi lenyewe kama limechanika. Tunaona ukiwa na kikapu tu hiki hapa cha nguo nguo. Yaani nashindwa kuelewa, ndio vitu hivi ambavyo ulikuwa navyo wakati unaanza maisha yako katika familia yako,
Hapana.
na kwa nini visitoke na vingine ndani?
Sasa sijui mama labda ana nia ya kunidhulumu au ni vipi, yaani sijaelewa mpaka dakika hii. Na anataka kunidhulumu ndio vitu vyangu. Sababu kila nikimwambia mama naomba basi vitu vyangu ili mimi niweze kuondoka, kama ni hiyo talaka basi Alex atakapokuja ataniletea tu nikiwa kwetu. Anasema wewe hujaja na kitu chochote, vitu vyote humu ndani ni mali ya mwanangu na ni mali yangu. Hujaja na kitu chochote, toka.
Okay.
Ndo leo tumeenda, nia yangu mimi tuyaongee na mjomba amesema tuyaongee ili yaishe, lakini hakutaka yote hayo.
Okay.
Fika matusi, kebeli nyingi, katutukana. Hamna chochote tulichomjibu kibaya. Kanirushia madumu ya maji na kusema hayo ndo mali yangu mimi ambayo nilikuja nayo kutoka kwetu. Hivyo kweli mtu unaweza ukatoka kwenu na madumu ya maji tu?
Hapana. Ni lipi kubwa zaidi ulilomkosea mama mkwe? Kwa sababu sidhani kama makosa ya kawaida ya kibinadamu haya hawezi kureact kama alivyoreact hivyo. Kuna kipi kikubwa hapo?
Makosa makubwa ni kama hayo, labda kusema kwamba mimi nimemuita mchawi.
Ndio, ndio.
Lakini sio makosa, maana ni kweli.
Kweli anajihusisha na uchawi.
Ni kweli.
Latifa, mume wa Alex naye anaonekana anapiga chenga sana katika hili, kwa sababu kama anajua mambo haya toka muda mrefu sana, kwa nini anashindwa kujitokeza? Shida yake ni nini?
Mimi kwa kweli sielewi mpaka dakika hii. Kila siku yeye anashusha mzigo kufika nyumbani afiki. Akikwambia nakupa moyo na matumaini juu kwamba bwana mke wangu leo lazima nifike hapo nyumbani, lakini simuoni. Sasa naona kabisa kama lao moja yeye na mama yake.
Huoni kama ni jambo ambalo amekwisha kulipanga kabisa hili kwamba litakuwa hivyo na ni lazima liwe kama ambavyo ameweza kulipanga, kwa sababu haiwezekani mtu unatuambia wiki mbili, wiki tatu, lakini siku zinaisha tu, mtu atokei na majanga yanaendelea kukukuta. Na anajua kama una kiumbe wake tumboni mwako,
Anafahamu.
na kama anafahamu anafanya mambo haya kweli.
Ndio hivyo kaamua, pengine sio akili yake, labda naye amelogwa. Sababu mtu ambaye tulikuwa tuna mawasiliano mazuri, tulikuwa tunaongea vizuri tu kila kukicha, lakini sasa hivi kabadilika.
Na mjomba umeishi naye miaka mingapi?
Mjomba mimi ni mjomba wangu ambaye amenilea.
Ndio. Amekulea.
Nilikuwa nikitoka likizo saa nyingine kwa mama naenda kwa mjomba.
Ni mtu ambaye ananijua tangia niko mdogo, ananifahamu vizuri.
Vitu hivi vinavyofanyika sasa hivi kwa mjomba vya kuja kukutelekeza hapa, ni tabia yake kadhamiria au unadhani ni nini ambacho kiko ndani yake?
Kanilea. Unajua mjomba wangu yule ameshika dini sana, ni mtu wa vitabu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kusema kwamba mimi amenileta hapa ni dini ndivyo inavyosema kwamba unapoambiwa umefukuzwa au umetelekezwa na mwanaume, mwanamume hakutaki, inabidi ufuate taratibu.
Mm. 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 Taratibu ndio.
Kwa hiyo yeye amenirudisha hapa ili nifuate taratibu, lakini sio kama kanitelekeza.
Mm.
Ila kwa kuwa yeye ni mjomba na ni baba, alitakiwa tu anisamee, nirudi tu kwanza nyumbani.
Mm.
Kama ni hiyo talaka itanifuata, kwa sababu sasa mimi sina pa kuelekea mnavyoniona hapa.
Mm. Mm.
Sijui hata leo naenda kulala wapi.
I see. Na vipi umekula?
Sijala chochote na ni asubuhi mnavyoona, sijala chochote na hii ni asubuhi.
Hamna rafiki ambaye pengine unaweza ukaenda kwake labda kwa safari hii muda huu?
Yaani hapa nimepanga ndo niende kwa ndugu yangu yule ambaye alikuwa ananiuguza, niende kwake kwa sababu si alisharudi kwake.
Mm. Mm.
Niende nikaangalie kama naye atanifukuza au vipi.
Sasa kama ni utaratibu wa familia nadhani watakuwa wameshaambizana kwamba huyu mtu asipokelewe mpaka talaka.
Ndio sijajua sasa. Maana sina pengine pa kuelekea.
Dada Latifa, pole sana.
Asante.
Pole sana tena narudia.
Asante, ila mimi nimechoka jamani na maisha.
I see.
Oh,
I see. Nakuonea huruma afu sijui nafanyaje hapa.
mwenye sielewi.
Na bado uko katika eneo la nyumba hii ambapo akitoka muda wowote anaweza kukufanyia kitu kibaya.
Nimekaa hapa labda anaweza akaingiwa na roho ya huruma. Akanisamehe nikaingia ndani.
Na bado utakuwa una moyo wa kuingia ndani tena.
Nitaingia, nitafanyaje?
Sasa huoni kama utaishi ndani, lakini itakuwa ni mambo kibao, kusonyana, amani itakuwa hamna. Utaishi kwa raha kweli humo ndani?
Mimi ninachosubiri tu ni huyo mwanaume arudi tujue mbivu na mbichi. Kama ni hiyo talaka nipewe ili niondoke.
Okay, sasa hivi labda umepata kumpigia simu huyo mumeo kumwambia bwana, nyumbani nimekataliwa, ukweni nimekataliwa, sielewi naishije sasa hivi, labda akupe hata majibu kidogo.
Yaani simu yenyewe ilikuwa nawasiliana kwenye simu ya mjomba, maana simu yangu yenyewe niliacha ndani siku zile wakati nimefukuzwa. Kufanikiwa kutoka na simu.
Sawa bwana. Naona hata nikiendelea kuongea sana naingiwa na roho ya huruma sana. Naomba tushirikiane wote kwa pamoja tufanye jitihada za kuweza kumpata mumeo.
Haya.
Japokuwa sasa hatujui namna ya kumpata, ila naomba tushirikiane tupate jitihada hizo za kuweza kumpata ili upate msaada leo tujue unalala wapi.